Mambo vipi Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Moja kwa moja tunaingia katika akaunti ya Yericko Nyerere. Yericko Nyerere huyu hapa ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, lakini pia ni mwanasiasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Ameweza kufunguka mambo mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia katika mtandao wake wa X. Nataka nikusomee kile ambacho Yericko Nyerere ameweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Alianza kwa kuandika hivi: Hongera braza Ntobi kwa mdahalo wa jana, tulifanya kazi kubwa sana ya kitume. Waliotarajia tutaongea yale wanayoyataka, lakini tumekilinda chama. Kazi yetu ilikuwa ni kukamua vijipu uchungu, tumeifanya vizuri, malengo yametimia. Chadema ni taasisi kubwa, imejengwa vizuri na Mheshimiwa Mbowe, ndio maana lengo leo mgombea wao anagombea, lakini wanakuja na vihoja ati wanajenga taasisi. Hawafahamu kuwa tuko kwenye kampeni za uchaguzi ili kupata mwenyekiti. Okay? Mgombea wao akipata kula 100 akatambike kwa furaha, hakuna kuhama chama akipigwa. Hayo ni maneno ya Yericko Nyerere, ameweza kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia katika mtandao wa X. Nataka nikusomee maoni mawili matatu ya wanachama wa Chadema pia na wapenzi wa siasa za Tanzania. Moja kwa moja namuona wa kwanza hapa anaitwa Afande Sele. Huyu hapa ni mwanamuziki lakini pia anajihusisha sana na masuala ya siasa. Alianza kwa kucheka, kuweka emoji ya kucheka, akasema mgombea wao kina nani sasa? Mnashauri vibaya kabisa mwenyekiti, na ushauri wenu ndio unatengeneza mauti yenu kisiasa. Tamaa mbaya jasusi. Mwingine akasema kula zimeanza kuongezeka, mwanzo ulisema 7. Lakini hana hapa anasema hivi, Tie Yero amaliza uchungu uchaguzi, tuanzishe chama chetu. Lakini mwingine akasema hivi, kwa mlivyoongea jana, acha tu watu waipende CCM, Samia mitano tena. Mwingine akasema hivi, nakwambia mtabaki wenyewe na Mbowe wenu, si tushachoka ideology zake, we need new vision, new leader. Mwingine akasema jana ulihara mkuu. Hakukuwa na hoja yoyote ya maana mlikuja nayo bro. Unasema unakilinda chama, lakini hoja zenu za kijinga zote zilikuwa ni kampeni na kumsifu Mbowe. Leo umekuwa chawa I say, nimekuvua vyeo vyote ghafla sana. Mwingine akasema katika watu wameongea pumba, wewe ni yule mwenzako, yaani kabisa mmekuwa chawa na sijawahi kuona wala kusikia jasusi mpumbavu. Lakini mwingine akasema hivi, pumba mwanzo mwisho. Mwingine akasema yule jamaa wa Mbeya aliongea point tu kwa utulivu mkubwa sana na hekima. Lakini mwingine akasema sasa hii makavu live. Mwingine akasema ulikuwa unaongea wewe, naona aibu mimi I say. Mwingine akasema umejishusha heshima sana. Mwingine akasema hovyo. Mwingine akasema acha nihame mazima. Mwingine akasema wewe huna akili. Mwingine akasema sawa hovyo. Mwingine akasema mtu akikuangalia kwa umakini anaweza sema una akili, ila akikuzoom ndiyo anagundua kuwa wewe ni boflu kama Ntobi. Lakini mwingine akasema hivi, kwani mnashindana na nani? Mwingine akasema hivi, mmerudi kusikiliza mlichokuwa mnaongea jana? Kwa akili za kawaida tu hamjakilinda chama, ila umeongea namna chama kilivyo na watu wa hovyo. Mwingine akasema bora hata wewe ulikuwa unajenga hoja, sema ukaharibu mwishoni. Huyo Ntobi ndo hamna kitu pale Shinyanga, hatuna mwakilishi, tuna chawa. Mwingine akasema jana mmeonyesha kuwa sisi ni chama cha demokrasia na sio fomu moja. Tukutane tarehe 18 Mbowe vs Lissu live. Mwingine akasema matapeli nyie. Mwingine akasema tupo kabisa, sijawahi kufikiri juu ya uwezo wako kuwa mdogo kiasi hiki. Mwingine akasema Hongera kamanda mwenye uelewa mkubwa na taasisi za hapa Tanzania. Mwingine akasema umejitia aibu sana Yericko Nyerere, sijawahi kufikiria una uwezo mdogo kiasi hichi. Nadhani umemharibu zaidi Mbowe baada ya kumjenga. Mwingine akasema hamna kitu, umeongea pumba, CCM oye. Mwingine akasema pumba tu, pumba tu, ole wenu mrejeshe, mtabaki wenyewe au huyo Mbowe mwenyewe. Akasema zamani nilikuwaga najua una akili. Akaweka emoji tatu za kucheka hapo, akasema ila jana nimekudharau sana wewe, hata wenyekiti wa mtaa kwetu haufai, haufai ya wewe ni emte kabisa, akili yako haina akili. Jana umejidhalilisha sana na bado unaendelea kujidhalilisha. Mwingine akasema umejivua sana nguo jana na umejishusha heshima ambayo umejenga kwa muda mrefu. Binafsi nilikuwa mfuasi wako mkubwa sana kwa kumfuatilia maandiko yako, ila baada ya mdahalo wa jana nimesikitika sana. Mwingine akasema shenzi kabisa. Mwingine akasema shenzi kabisa, ko kuwa chawa wa Mbowe ndo kilinda chama. Mwingine akasema Yericko hakuna hoja iliyojenga jana katika mdahalo, the big agenda zaidi kujibu hoja ya kuendekeza uchawa wa timu. Mwingine akasema hivi, yaani umeongea pumba tu. Mwingine akasema wapinzani hamjui siasa nyie, ni kama ya Mbeya tu. Mwingine akasema mbona akili uliotumia kuandika vitabu ni tofauti na uliotumia kwenye kujenga hoja za kisiasa. Mwingine akasema ukiwa na taasisi eti unayoita ni imara, hafu mdahalo wa watu walio ndani yake, naamini bila kiongozi furaha taasisi yao haiwezi kwenda. Basi hivyo ni dhaifu sana. Tujifunze kwa waliofanikiwa kama Roman, hata uchukue padre au kutoka bure kutoka Busese ukampa ukardinali ataupiga mwingi, na sio ujinga kama huu. Mwingine akasema yani Mbowe umewavuruga akili zao, umekuwa kama mazezeta. Mwingine akasema wasihame wakipigwa watulie tu, watulie tuli. Mwingine akasema hakuna kuhama dadek. Mwingine akasema Chadema imefilisika, dead like a dog. Mwingine akasema yani kama unazidi kushusha heshima yako. Mwingine akasema wewe jamaa akili yako haina akili, jana mmepigwa za uso hadi ukapanic. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya wanachadema ambao wameweza kutoa katika ukurasa wa Yericko Nyerere kuhusiana na kile ambacho jana alikuwa anakizungumza kwamba walikuwa na mdahalo ambao waliufanya ili kuaminisha umma kwamba wapo tayari kumkabili mpinzani wao ambaye ni Tundu Antipas Lissu. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao katika mdahalo wa kisiasa. Bye bye.